Ndio moja ya watu wanaodeka.
Mm.
Yes, kwa sababu nilishawahi kuambia hapa, he or she has got nothing to lose.
Eti wanadeka.
Si ndio?
Sasa ni bora tu hii ikatoka ikawekwa ya kifungo cha maisha wazalishe.
Mm. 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 Mm.
Safi.
Haya bana, lakini
Kama ni mahindi walime sana ili nchi iendelee kupata.
ndio sasa wanasema hapa adhabu ya kifo inavyokuwa mzigo kwa watekelezaji. Tutasoma ukurasa wa 3 wa gazeti hili.
Na ni mzigo. Kuna gereza moja maarufu duniani hapa linaitwa Guantanamo Bay.
Eh?
Pale bwana, idadi ya askari ni kubwa kuliko wafungwa.
Eh. Eh?
Takwimu zinataja kwamba mfungwa mmoja anakuwa kwenye uangalizi wa askari 500.
Eh. Kwa nini?
Nimekuambia ndo gereza ambalo ni top top duniani. So unaona hiyo handle ambao wanakuwa nayo watu wahalifu wanaopelekwa pale.
Yaani
So ni gharama kubwa. Ni gharama kubwa.
BAKWATA yasimamisha mashehe watatu, yateua wa kukaimu.
Hatua hiyo imefikiwa jana kwenye kikao cha dharura cha Baraza la Ulama ambacho kimeongozwa na kaimu mufti wa Tanzania ambaye pia ni naibu kadhi mkuu wa Tanzania aitwa Sheikh Ali Ngeruko. Sasa taarifa ambayo imetolewa ndugu zangu, inaelezwa kwamba uamuzi wa kuwasimamisha umechukuliwa kutokana na mienendo yao inayokwenda kinyume na misingi ya uongozi wa baraza.
Ambayo ndio ipi haijaainishwa.
kwani nyie mnajua?
Nilikuwa namsikiliza kaimu shehe bwana kaimu mufti wa DarEsSalaam.
Ndio.
Anasema sikujua na sikutarajia
Ndio.
kitendo hiki ni jina langu limeandikwa mbinguni. Na ndugu zangu, nafasi hii haina sifa yoyote. Sifa kuu ni uchaji wa Mungu.
Naam.
Nitaitumikia kazi hii. Bwana, nimemaliza gazeti wana kaimu.
Si ndo amesimamishwa sasa? Okay, kaimu.
Kaimu. Waliosimamishwa ni Sheikh Walid Kawambwa ambako sasa ndo amekaimu aliyekuwa anasema
Shehe Walidi tayari ndio huyu.
Sheikh Walid Kawambwa
Ndo
Tayari.
DarEsSalaam pale.
akasimamishwa huyo sasa.
Ni sawa.
Lakini pia Singida pale Sheikh Isa Nasor pamoja na Kigoma Sheikh Hassan Kiburwa.
Aha. Walikuwa na combination gani hao?
Mbona kombi?
Mmoja akauliza akasema, kumbe nao mashehe wanatumbuliwa. Ah, basi kazi ipo.
Huyo kaenda mbali kutumbuliwa na.
Eh.
Yes, of course, sehemu yoyote ambayo ina utaratibu lazima ufuate utaratibu.
Yeah. Kama kuna makosa ya.
Kwa sababu tena mimi naiona hii vizuri kabisa, kwa sababu unaona sisi kwa mfano wa Kristo sisi sio?
Mm.
Wakati mwingine mtu amini kiongozi ambaye ndo anayetuongoza alisema Jibala muda fulani hapo kwamba anaweza kana anatajwa kwenye 1 2 3 lakini anasimama kwenye madhabahu, sio?
Yeah.
Watu pale kidogo kibinadamu inaanza kushusha ile morali ya kumsikiliza, lakini tunakuja tunapewa ile kauli kwamba wewe fuata anachosema usifuate anachote.
Yeah.
Anachotenda eti.
Kuna muumini mmoja wa dini ya Kiislamu nimewahi kumsikia akisema kwamba wao kwa upande wao licha ya kufuata anachosema, kinachotangulia ni kufuata anachotenda.
Eh.
Kwa kama imamu, kama shehe anakwenda tofauti, yeye sasa akawa anasema, by the way ni ndugu yangu nani huyu wa Simba mwenzenu huyu
Ah, ndo cha kwanza sasa.
Nani?
anaitwa nani, anafanya sana na Chagamba,
Na Miraji.
Miraji.
Miraji Athman. Yes.
Anasema kama option ikitokea kuna shehe huko hivyo kwenye msikiti anaoswali yeye, cha kwanza anahama msikiti kwa sababu yeye anaongozwa kwamba fuata anachofanya imamu cha kwanza kabla ya anachonena peke yake. Kwa manake hawa wakigundua kwamba kuna vitu havijaenda sawa na misingi yao inaonyesha hivyo, na pengine utaratibu umekuwa stipulated kwamba ukifanya 1 2 3 utakaa pembeni, it's okay. Kwa sababu kukaa pembeni kufanya uonekane mdhambi. Wakati mwingine unakaa pembeni ili uchunguzwe.
Ambacho tu kimenani labda kushtua kwamba wakati kabla hawajakutoa walipata na mbadala wako.
Ndio kumbakisha.
Yani wanakutengua na mbadala huyu hapo.
Hapo hapo.
Hapo hapo.
Wale ndugu zetu wanasema we all replaceable. Usinyanyue mabega, yupo mbadala wako. Ndio.
Sasa unajua Shadrack ulichokisema si tu kwa wenzetu Waislamu, hata sisi huku kiongozi wetu Kristo Yesu alituambia na alikuwa akasema kama mnikubali mimi fresh, kubalini basi kazi zangu.
Ndio.
Kazi si ndio matendo?
Unaona kazi? Unaona kazi?
Yeah.
Waingereza wanasema action speaks louder than words.
Yes.
Kabisa.
Kwa hiyo hata sasa hivi hawa ukiona baba mchungaji anajitetea madhabahuni anasema hata mimi ni mwanadamu. Naweza kukosea, lakini msiniangalie mimi. Mwangalieni Kristo. Ujue kuna mahala hapako sawa. Kakwama.
Shikilia hapo, Tunarudi msikilizaji.
Anahitaji maombi.
Weka maneno yako, weka mtazamo wako, tuko hapa mpaka saa 4 kamili asubuhi. Ni Sauti ya Asubuhi, dondoo za magazeti hizi hapa.
Hii ni 92.1 Tunduma NLC FM Songwe.
Nafahamu kwamba afya bora ni msingi wa maisha, na habari njema kwako ni kutoka Lupimo Sanitarium Clinic. Wamekuletea dawa inayoitwa JC Herbs. Dawa hii husaidia kuondoa mapungufu yaliyomo katika mfumo